Zilizala Viwanjani imeletwa kwako na BetIn. BetIn, cheza nasi, bet nasi.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, kombe la dunia linazidi kubisha hodi, lakini tayari nchi shiriki zimegawanya katika nyungu mbalimbali. Tuziangalie basi, kisha tuangalie draw, manake draw itafanyika tarehe 1 mwezi ujao, draw ya makundi. Naam, tazita nyungu Hasani ama vipi?
Bila shaka.
Manake kule wanaziita pot 1. Kwa hivyo katika nyungu ile ya kwanza manake ni kama nyungu alafu weka nyanya, vitunguu, alafu ikapikwa pikwa, alafu ikitolewa bana chakula kimeiva.
Tunguo. Bizari.
Naam, wenyeji Urusi wapo katika kundi nyungu ya kwanza, vigogo Argentina.
Argentina.
Kundi hili la nyungu ni ya vigogo tuseme.
Na Hasani, unajua ni kwa nini ndio ukisikia kwamba kuna timu inacheza hata mechi ya kimataifa ya kujipima nguvu ina umuhimu wake.
Naam. Ina umuhimu wake.
Manake vile viwango vile vya FIFA, ile orodha ya FIFA inasaidia sana hizi timu.
Iko juu.
Ndio maana unajikuta ukiangalia orodha kuanzia nafasi ya kwanza duniani, sasa zile nyungu wanaweka zile timu kutegemea na viwango vile vya FIFA.
Pengine Manake hawa hawatakutana katika vizuri.
Na ni raha iliyoje. Na umeona hata kwenye klabu bingwa barani Ulaya, kwenye Europa na hata kwenye kombe la dunia, Hasani, itakusaidiaje? Unaweza jikuta umeshinda mashindano bila kukutana na mpinzani mzuri sana.
Naam.
Labda uliongoza kwa mfano hapa, ukute umeshinda hata kombe la dunia bila kucheza na Hispania.
Bana we.
Kwa sababu gani? Draw ile uliweza kukwepa ile njia. Kwa hiyo hizi mechi huwa muhimu sana, tuzichukulie kwa uzito.
Muhimu sana.
Angalia sasa kama hii draw ya kwanza inaonyesha kwamba katika makundi Brazil haitakuwa kundi moja na Ureno, Argentina, Ubelgiji, Poland na vile vile Ujerumani
Italia ndio haipo kabisa yani.
Ufaransa.
na Ufaransa. Kwa hiyo inasaidia kusema la kweli.
Unazungumzaje John Paul?
Ya, ni kweli manake hata ukiangalia poti hiyo basi ina vile vile wale wachezaji ambao ni wazoefu, wachezaji wenye haiba.
Nyungu hii.
Kwa hiyo Cristiano Ronaldo hakutani na Messi katika kundi moja kwa mfano. Hiyo inahakikishia kwamba watakutana labda baadaye na itatokea labda iwapo Argentina watashinda kundi lao na masuala kama hayo.
Pengine robo finali, nusu finali pengine.
Kwa hiyo nadhani ndio inaleta raha sana katika mashindano kama haya.
Kwa hivyo nyungu ya kwanza ina wenyeji Urusi, Argentina, Belgium, Ubelgiji, Belgium, Brazil vigogo hawa. Kuna Ufaransa, mabingwa washikilizi wa kombe hilo, Ujerumani.
Bingwa mtetezi.
Sasa ni mbona unajua
Najua ulikuwa kule unaitwa Deutschland.
walipokuwa wanatoa taji hili mwaka 2014
The all whites.
Brazil ulikuwa
Brazil,
Tandika mtu sawa sawa.
kwenye ufuo ama uwanjani?
Poland na Ureno. Naam, mwelekezi wangu hizo, twende katika nyungu ya pili.
Lakini sasa tuna
Leo Hasani wanichokoza leo. Siondoki Kenya tena. Naam, nyungu hii ya pili na Colombia, Croatia, Uingereza, Masopsa, Mexico.
Mexico.
Damogela Mavida.
La mujer de la mujer.
Mexico.
Naam, hapo hapo katika nyungu ya pili kuna Peru, Uhispania, Uswizi hapo na Uruguay.
Uruguay. Na wengine wanasema kwamba labda hata Italia haikufuzu kombe la dunia, timu nzuri. Watu wanazungumzia baadhi ya mataifa ambayo yamekosa kufuzu. Lakini hasa ukiangalia poti ya kwanza na hata hii poti ya pili, haya mataifa unaona wachezaji wazuri tu hata kabla ya kombe la dunia.
Naam.
Letu ni kuomba lisitokee jeraha, maanake ukiangalia Hispania ni hao wachezaji wa Barcelona na Real Madrid.
Na Real Madrid.
Umezungumzia Ubelgiji hapo kina Eden Hazard wanaonyesha mchezo mzuri sana. Croatia unamwona Rakitic anavyofanya vitu vyake, Luka Modric anavyofanya vitu vyake.
Luka Modric, Real Madrid kule naam.
Uruguay tunatumai kwamba Marais Suarez hatakuwa anang'ata wenzake. Anaonyesha mchezo mzuri sasa.
Manake
Amekomaa.
Amekomaa.
Amekomaa, amezeeka kidogo.
alafu Uingereza of course imekuwa mojawapo ya timu ambayo ina wachezaji wazuri, lakini mwisho wa siku tunataka kuona labda msimu huu kama kuna kitu tofauti watafanya, kwa sababu licha ya kwamba wana wachezaji wazuri, tumeshuhudia enzi zile akina Beckham mpaka sasa hivi akina Rooney wanaondoka mikono mitupu.
Uingereza, Hasani.
Kwa hiyo tunahisi kwamba labda Uingereza wakitumia kikosi chipkizi labda kuna kitu tofauti ambacho watafanya nchini Urusi mwaka ujao.
Na ndio maana unaona hata kwenye hizi mechi zinazochezwa za ligi kuu na hata klabu bingwa kuna baadhi ya wachezaji wanajaribu kujipenyeza kwenye vikosi vya timu zao. Mchezaji mzuri ni Ashley Young ule wa Manchester United.
Ashley. Miaka 32 bana.
Angalia jana, angalia weekendi, man of the match. Anajaribu kutafuta mwanya wa kupenya kwenye kikosi cha Uingereza.
Naam, tuende nyungu ya tatu. Nyungu ya tatu hii, pot 3. Naam, kuna Costa Rica, Denmark, Misri, Iceland, Iran, Senegal, Sweden, Tunisia.
Unakuta timu za Afrika, tunazungumzia Tunisia, tunazungumzia Misri na Senegal.
Ngapi? One, kadhaa.
Senegal.
Sadio Mane tutamuona,
Mo Salah,
Sadio Mane.
Mo Salah. Na mpaka sasa hivi nilikuwa naufuatilia mpambano wa Liverpool na Chelsea weekend, namsikia Peter Drury yule mtangazaji anasema kwamba Salah siku hizi anaitwa African Messiah, African
Chelsea.
Bwana.
Messi, kwa namna anapocheza ule mpira, anavyofunga magoli.
The Egyptian Messiah
Salah.
makes it easy.
Exactly, mchezaji ambaye kwamba alionekana kama hafai pale Chelsea, akatoka kenda zake akazunguka Roma akarudi.
Kazunguka sasa amerejea.
Na hili kundi ukiangalia timu zetu za Afrika sasa, wasiwasi ni kwamba kwa kuwa wako katika kundi hili Hasani, wao watakuwa wanapewa, huwezi jua watapewa Brazil, huwezi jua watapewa Argentina.
Naam. Ama patiwa Hispania, patiwe Argentina.
Argentina anaweza pewa hata draw muhimu kwa sababu inategemea sana draw.
Draw muhimu bwana, draw muhimu hasa.
Ukipata mahala ambapo unapenyeza basi inakuwa ni raha, lakini sasa hivi jua Senegal, Egypt ambao wanategemea wachezaji kama kina Sadio Mane, basi kidogo lazima wajitahidi sana iwapo wanapewa watu kama kina Ureno. Kwa hiyo ni kazi ipo.
Kazi ipo. Na utasikia kuna baadhi ya wakufunzi wanasema kwamba ukitaka kushinda kama kombe la dunia ama klabu bingwa barani Ulaya, wao husema kwamba you have to beat the best.
Yeah.
Lazima ukutane na vigogo washinde, lakini wakati draw inatolewa tarehe mosi Disemba utaona utakuwa na, ukisikia mtu amepewa Argentina utasikia ah.
Anashtuka.
Lakini juzi mchuano wa kirafiki, najua mchuano wa kirafiki na ule mchuano rasmi ule si sawa, lakini Nigeria, Argentina, Kabanako, inawezekana.
Yeah.
Manake Nigeria ilikuwa na Argentina, uliona ile mechi ilivyochezwa Hasani? Atakueleza manake yeye na Betini kitu kimoja, wawekezaji hao. Atakwambia kulikuwa na match fixing.
Alafu of course Hasani, surprise package hapa ni Iceland.
No.
Hii Iceland imeshangaza wengi baada ya Euro mwaka jana.
Iceland, eh? Naam.
Sasa hivi wamefanya vizuri, sasa hivi wako kwenye kombe la dunia na nahisi kwamba ni mojawapo ya timu ambayo vile vile inaweza sumbua sana kombe la dunia mwaka ujao.
Wanasema wazungu an unknown entity.
Iko na wachezaji kama akina Sigurdsson, Gylfi Sigurdsson yule ndio mchezaji pekee ambaye nahisi kwamba anajulikana sana.
Haijulikani, hujui nani wa vigogo, nani, kwa hivyo
Na tangu amestaafu Eidur Gudjohnsen, unamkumbuka wakati wake Barcelona na hata Chelsea na Iceland, hata sikufika tu robo finali Euro.
Edward Johnson.
Unajua idadi ya watu taifa la Iceland ni mtaa wa Jacaranda chini ya laki taifa zima.
Ni kama Nairobi.
Naam, tuone nyungu ya nne. Nyungu ya nne kuna nafikiri Nigeria iko katika nyungu hiyo ya nne hiyo. Pot 4 hiyo. Tusijeiona maana Nigeria, Morocco, Japan, Australia, Panama, Saudi Arabia, Serbia na Korea Kusini.
Naam.
Hasani?
Manake tunaona Mwafrika mwingine Nigeria na vile vile Morocco.
Na Morocco pia.
Ukiangalia kwa hakika Hasani, mimi naona kwamba Nigeria wao wamekuwepo kwa kombe la dunia sawa na Morocco. Wamekuwepo, si mara yao ya kwanza, lakini swali ambalo tunajiuliza tukingoja hii draw haswa kwa timu za Afrika, je, Cameroon tuliwaona robo finali, Senegal tumeona robo finali, ni lini timu ya Afrika tutaiona nusu finali?
Naam. Nusu finali angalau, naam.
Na draw kama hii ndio njia nzuri angalau tunaweza tukapenya tukajikuta kule mbele.
Bana.
Ni kweli na Nigeria wamefanya vizuri kwa sababu kocha wao wameweza kumwongezea mkataba wa miaka miwili ili anapokwenda kwenye kombe la dunia awe na hakikisho kwamba atakuwa anasalia na ile timu, na nahisi kwamba ameleta mwamko mpya sana katika timu ile ya taifa Super Eagles, na mara kwa mara Super Eagles japo na kwamba na majina makubwa makubwa wachezaji kama kina Iwobi, lakini hawafanyi vizuri, lakini tumeona katika kufuzu kombe la dunia wameonyesha chini ya kocha mpya Morocco, Herve Renard amefanya kazi nzuri, mmojawapo wa kufunza ambaye amefanya vizuri sana katika bara la Afrika.
JP. Victor Moses.
Kwa hiyo kombe la dunia mara ya mwisho alikuwa mwaka 1998, lakini tunataka kuona mwaka wa 2018 kule nchini Urusi watafanya kitu kipi?
Kwa Zambia kule.
Zinarudi Morocco wanarudi, Egypt wanarudi, na haswa Morocco niliona Hasani kwenda Abidjan na kumfunga nyumbani Cote d'Ivoire, mechi ambayo kwamba Cote d'Ivoire ilihitajia tu sare.
Naam. Sare.
Wao walihitajia sare, Cote d'Ivoire washinde, lakini wao walikwenda kule na wakampiga nyumbani na waliwatembeza kweli kweli.
Sare.
Ilikuwa mechi ya kufurahisha. Lakini unaona timu za Afrika, kitu kizuri ni kwamba mpira wa Afrika umekuwa. Hawa wachezaji ambao amewataja mwenzangu JP, kina Victor Moses, kina Mane, kina Salah, wanacheza na hawa wenzao ambao watakutana nao.
Salah. Na ni wachezaji wazuri.
Kina Nemanja Matic utamwona Serbia, watakutana nao kule. Ukiangalia Korea Kusini kina Son tunamuona pale Spurs, watakutana nao kule. Kwa hiyo nafikiri matumaini hapo kwa hakika.
Natumaini hapo.
Ni tusubiri tu draw.
Nchi kama Panama, Saudi Arabia,
Panama kidogo hao
Swali linakuwa kwamba nchi kama Panama imefuzu na
kujaza idadi.
ama Saudi Arabia na Na Chile hawapo, na Italy hawapo, na Harambee Stars hawapo.
Oh, unasema Harambee Stars.
Harambee Stars ni ya Qatar. Fanyeni subra.
Qatar 2022.
Naam, tupate kauli ya siku kabla ya kuingia katika ligi ya Uingereza. Naam, wanasema the harder the battle, the sweeter the victory. Hasani.
Kauli na mashiko, lakini haswa katika michezo kuna wakati sikubaliani naye, haswa mambo niliyaona weekend.
Kwa nini?
Uliona Arsenal na Burnley.
But,
The harder the battle that Burnley played.
yeah, but again,
Alafu uliona Barcelona na Valencia. The harder Messi played na akafunga bao likakataliwa.
akafunga,
Hapana.
was not given the right victory. Kwa hiyo saa zingine huwa zinakinzana hizi kauli.
Bwana.
Kusema kweli,
Mpenzi mtazamaji, tupumue kidogo, lakini tukirejea tutaangazia ligi ya Uingereza, matokeo ya jana na michuano pia ya leo. Je, nani atakutana na nani na pia matarajio yatakuwa ni hapa. Hii kukumbusha tu katika mitandao ya kijamii nimekuuliza, je, Manchester City wataendeleza msururu wa matokeo bora? Maanake hii leo watakabana koo na Southampton. Sema nasi, tutapitia rafa zenu baada ya muda usiokuwa mrefu.